Haya, patanisho, yule ambaye tunampatanisha anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Nelson Sikinyi, ana 32 years. Anasema natoka Githurai 44 na anasema ningeomba mnipatanishe na bibi yangu anaitwa Margaret, ana miaka 26 na anasema tumekuwa kwa ndoa for 5 years na tuko na mtoto mmoja. Anasema tulikosana na bibi yangu juzi baada ya bibi yangu kuona video za end of the year party, na kisha alipoona hizo video zangu akaanza kuuliza eti ni nini nilikuwa nafanya na women colleagues wangu. Mimi nikamwambia hakuna kitu nilichofanya kibaya, kwa hivi sasa ako nyumbani na atuongeleshani. We end of year party we hey.
End of year party. Ai. Hey.
Labda alikuwa ameweka ile ngoma ya kukatika pale, eh?
Eh?
Anachukua anaweka wa hey. Unajua hii video ya end of the year party ina maneno hey.
Eh? Yes.
Haya, wacha tupigie Nelson atuambie ni nini hiyo mke wake aliona kwa hizo video za end of year party. We Nelson, habari gani ndugu yangu?
Yes, Gidi. Mzuri sana bwana Gidi.
Wewe end year party mlivuruga kweli kweli eh?
Hata hatukuvuruga.
Ilikuwaje ndugu yangu?
Ilikuwa as in, unaona venye tu mnachukua videos alafu then mtakuja kuonyeshana baadaye venye end of year party ilikuwa. Tulikuwa as in team building ile mkifunga kazi.
Najua team building eh?
Sa hizo video zilikuwa tu kwa simu. Ndio mke wangu akachukua hiyo simu yangu akaanza kuangalia hizo videos, ndio akaleta shida.
Na hii video ilikuwa inaonyesha nini? Ulikuwa unafanya nini? Najua team building kuna mchezo ambapo labda watu wanashikana shikana. Mlikuwa mnashikana shikana na female colleagues.
Hapana, not at hapana, not at all.
Kwani aliona nini? Kwa sababu umesema alikuwa na shuku kwamba mlikuwa unafanya mambo fulani.
Hakuna bwana Gidi, hakuna hata kidogo. Ile tu kuongea, hata wa director hapo alikuwa anaongea eh. Tulikuwa watu wengi, you know, huwezi fanya kitu mbaya in front of your director na wakubwa wako.
Kwa hivyo hakuna chochote mbaya ambayo ilionekana kwa hiyo video.
Hakuna, yeye tu anaona wivu tu because hao wasichana tulikuwa tu nao hapo.
Kwa hivyo wasichana pia walikuwa kwa hiyo video,
Na ndio
walikuwa wamekaa karibu na wewe, na walikuwa wanafanya nini? Wanacheka cheka ama kitu, walikuwa wanafanya nini?
ile kuongea tu.
Na hata sauti inasikika.
Ndio
Okay, na wewe wakati ulikuwa unaongea nao ulikuwa unaonekana ni kama una furaha sana kuliko vile huwa una furaha nyumbani. Unajua lazima uangalie mambo yote. Kwa sababu unajua mke anaweza ona, anaona vile unafurahi na wanawake wengine na
ile tu
Yes.
nyumbani haufurahi vile umenuna, eh?
Umenuna.
Hapana.
Unajua najaribu kuchokora nione hii video ilikuwa na nini?
Kupeana high five.
Mnapeana high five, mnasema sweetie dear.
Hapana. Hapana bwana Gidi.
Hamkuwa na kitu kama hiyo.
Yeah.
Okay, kwa hivyo sasa hivi mkako yuko wapi?
Ako tu tuko naye lakini hatuongeleshani.
Oh, mnaishi kwa nyumba moja lakini hamuongeleshani, bado amekasirika.
Ndio.
Okay, kwa hivyo nimpigie muweze kuongea, muone kama mnaweza rejesha uhusiano eh?
Ndio. Ndio.
Na hii mmekata kuongeleshana kutoka lini?
Imekaa kwa muda gani?
So, 2 days now.
Oh, siku mbili.
Ndio.
Oh, kwa hivyo hizi video ameona tu juzi juzi, ni zimekuwa kutoka kuanza Disemba eh?
Ndio.
Haya, shikilia hapo basi tumtafute.
Sawa.
Haya, usikate simu. Unajua end ya party huwa na maneno bwana Mle.
Ah, sana.
Kwanza kwa ofisi. Eh?
Ah, hapo.
Unapata kwamba labda mtu amekuwa akinyemelea mtu mwingine kwa ofisi na hawajapata nafasi. Kwa hivyo kwa end ya party ama kwa hizi inaitwa nini?
Team building.
Team building. Eh? Ndio sasa anapata nafasi anaanza ku eh? Hey. Alafu mke wako anaona video. Hey. Anasema ona, ona haka.
Eh?
Kumbe hivi na nakwaka kwa hiyo ofisi yao.
Eh?
Ona vile ana smile na huyu.
Eh?
Ona vile anamuita tidia.
Eh? Eh?
Hey. Haya, namtafuta Margaret.
Please enter your complete PIN number.
Waweze kuzungumza na Nelson. Unajua kununiana pale nyumbani huwa inaleta mukshil sana, especially kwa mwanamume, kwa sababu hujui mke anapanga nini.
Kweli?
Amenuna, aongei, anakuletea chakula, unashindwa ni kule ama nisikule, hujui imewekwa nini. Hey, hey, una stress. Eh? Unababaika.
Akienda labda usiku mahali unashtuka, lazima ukohoe.
Unashtuka, atarudi lini?
Hapana, ile tu mmelala, akienda labda msalani lazima ukohoe.
Ndio ujue kama bado uko hai.
Ndio.
Huyu jamaa unajua labda hata kuona video zote. Halo.
Hello.
Margaret.
Yes. Yes.
Habari gani Margaret?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi, napiga na kupigia simu kutoka Radio Jambo.
Sasa niingie kwa nyumba kwanza, niko kwa njia.
Uingie kwa?
Ni kwa nyumba, nitoshika maji.
Oh, ulikuwa umetoka kuchota maji.
Nakusikia.
Sasa huyu ndugu, huyu mume wako ametutumia SMS, anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo hapo.
Kwani kilopeleka kwa redio amekitafulisha mimi na yeye.
Okay, anasema ni kama amejaribu kuongelesha, ni kama labda muongeleshani.
Akienda Mwangami na mtumanga.
Ati?
Eh?
Ati?
Akienda kuwanyanya huko mimi na mtumanga.
Oh, ni mwanyaji, huwa anahanyahanya.
Ai.
Unajua yako ako ametuambia, alituambia eti kuna video fulani za end of year party ya kampuni yao, eti ndio uliona pale na ikukasirisha, na anasema ati kulikuwa na colleagues.
Mimi nilimuuliza huyu Ivy kuna uhusiano gani wewe na Ivy kwa simu? Juu alikuwa na Ivy wa workmate wake.
Nani? Oh, kuna wakumeti wake anaitwa Ivy.
Ivy nikamwambia juu akukuja naye kwa nyumba tusuluhishe maneno. Sasa anawatumia message ya nini?
Oh, huyu Ivy ndiye anamtumia messages.
Walikuwa na akimuita babe, babe, babe. Sasa mimi nikamuuliza kwani anakuita babe, ni babe wake? Eh?
Ah.
Sasa nimeshangaa.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna kunyamaisha mdomo niongee.
Kumbe.
Tungeongea nayo basi.
Kwa hivyo kulikuwa na huyu mrembo anaitwa Ivy na amekuwa akimuita babe.
Huyu yeye anakuanga fisi, eh? Anafagia huku na huku. Hata niambia mimi ni wa jazi kwa nyumba, kwa sababu kwenye anakuja anapita na mimi. Eh?
Anakuita okoa jazi kwa nyumba.
Kwa jazi kwa nyumba.
Hey! We.
Mimi Gidi hata huyu mtu nimemrudia juzi last year ilikuwa 2019. Nilikuwa nimeenda kujikalisha mwenyewe huko Ruaka. Huko ni Ruaka ama huko bypass eh. Akuja akanibembeleza kazi ikaisha nini kaisha, simu anaibiwa, akasema wewe ndio uko na baraka za turudi home ni tufanye nini? Tukae pamoja. Nikarudi mambo ikafunguka, bakaenda tu kazi vizuri. Sasa akipata tu pesa kidogo hivi ashaomoka eh. Wanawake. Sasa mtasaidiana, ushaongea nataka kupiga kupige. Hata last month angekuwa Kamiti, nilikuwa nimeenda kumchukulia maskari, akasema anaenda kuongana. Waambie siku hizi hakuna nini ya kuongana, ukipiga bibi ni hatia. Kaeni chini msuluhishe eh. Akanipiga kabisa mbele ya sister yangu. Alinyima chakula wiki mzima.
Bwana Nelson.
Na mtoto mdogo na kazini yake alikuwa na sister yangu bado.
Yes, bwana Gidi.
Eh?
Okay, hebu ngoja kidogo Margaret. Nelson.
Ndio.
Huyu Ivy ni nani?
Huyu ni workmate.
Nakwambia ukweli.
Ni workmate. Na tafadhali.
Ndio.
Ashida kuniambia hivi amesema umenunua longi fake, hivi amesema no ati nywele umeshuka ni cheap. Kwani ananikopea na hivi? Eh?
Hapana.
Oh, anapenda kuongea ongea sana kuhusu
Unaona?
Anakuja kwa nyumba, sio hivi alinunua kiatu kingine, sijui tutaenda kwa huko nani anaishi Kangemi ya hivi.
Ivy.
Tena Kangemi nikuoshe bezi ya hivi alinionyesha, nanunuanga hizo mazima nini? Eh?
Amekuchosha na Ivy, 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 kila kitu Ivy.
Hivi.
We Nelson, usiongee Nelson jamani, hebu ongea.
Na hiyo majisu tuongea baadaye. Judy enda.
Okay, Nelson.
Ndio.
Umeshindwa kuongea?
Huyu mtu ana tabia mbaya. Kitu ni wacha anajipendekeza huko kwetu.
Si wache mimi niongee.
Aya, Margaret, wacha aongee.
Na venye ametaka jambo cha niongee, jambo kwa ametaka tuanike.
Okay.
Sawa, ongea tu cause unajua vitu hata unaongea hazina msingi.
Hmm?
Okay, Ivy ni nani bwana Nelson?
Bwana Gidi Ni colleague. Hata wanamrespect sana, wanajua ni colleague.
Mimi sitaki kura za ni MCA ni respect.
Unaona?
Ni kwa nataka MCA ndo aniheshimu. Ai.
Unaona Bwana Gidi, huyo tu ni colleague na wanamrespect sana.
Na huyu uko
Colleague ni kwani colleague hizi ingiwa?
So yeye tu ni wivu ako nayo,
na huyu colleague kwa nini anakuita babe, huyu colleague bwana Nelson?
hakuniita babe, hakuna evidence.
Hawezi kubali Gidi, nitakata hii simu. Hawezi kubali. Mimi nimekaa naye miaka 5 saa hii, niko naye mtu mmoja.
Okay, Margaret, wewe uliona wapi ameitwa babe?
Si aliniachia simu yake, simu yake ilikuwa ina hang, akasema nimpatie yangu, ya niachie ya ni Mungu Gidi akacho, alikuwa amekaa hapo kwa nyumba ana delete ma video. Sasa ni Mungu akawa ameficha tu mahali. Sasa jana nikawa nimekaa tu maza kazi zangu nikaanza kuangalia kwa hizo ma video zina play aje. Sasa nika playisha video nyingine hapo nikashangaa, huyu hivi alitaja baba Misha ati nini, ati nani, ati babe, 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 angalia hiyo ati hiyo video inakuchukua aje. Sasa nikampigia kazi nikamwambia, wewe umenikosea leo, mbona uko na uhusiano gani na hivi?
Oh, kwa hivyo Ivy alikuwa anasema kwa hiyo video ati babe umeweka video vizuri babe.
Wamekaa next sisi na yeye, anamuita babe babe. Amwambia, akampigia asema hivi hivi ni mtu classic, huwezi compare wewe na hivi. Unaona?
Nelson kubali ulipatikana.
Acha hataki
Nelson
Bwana Gidi,
nini yake.
kubali ulipatikana na uombe msamaha.
unaona hata sio hivyo Bwana Gidi, unaona bibi yangu anakuanga na ile weakness ya as in ako very jealous, unaona? Na sincerely speaking before God, hakuna kitu inaendelea mi na huyo mwanadada. Unaona Bwana Gidi, nimejaribu hata kumuelezea, nimejaribu kumuelezea, nimejaribu kumbembeleza, hata my colleagues at work wamejaribu kumuongelesha but imeshindikana.
Hawezi jitetea Agidi, hata amewasumbua tu.
So yeye ni kama anatafuta a way of tukosane. Unaona Bwana Gidi?
Imagine niambia ati mimi nakatiwa na mtu wa kushona viatu, ati njoro wa viatu ananichukua. Mtu kiwata tena naye wapi? Ati njoro hivi na mimi ati yani nikosa mtu wa kutembea na niende kushona na mtu wa kushona viatu. Seriously ananichukua aje? Ananichukua aje Gidi?
Okay, kwa hivyo
Mimi ajani kuna na makosa hivi sana, anaokota kwa makosa hivi, ati nikuona hata kataka kusalimia itakuwa vita. Chini ya kusalimia na ibaki kusalimia itakuwa vita. Unataka tuchungane, mwambie tuchungane nini?
haya
Mimi na kutunangu malaya kwa kazini huko.
Margaret, wewe pia unaongea sana sasa. Msimamo wako ni gani?
Kwa nataka niongee. Niko na right ya kuongea, acha niongee ndio ajue.
Okay. Haya, ushaongea na tushasikia mambo yote. Kwa hivyo unataka bwana Nelson ajirekebishe.
Hadi mama sasa mambo ya watu wawili. Oh, mama yake. Mimi sister zangu anaishi Kiambu. Hata kumta nimempigia hata simu ati tumegombana na mzee kwa nyumba. Lakini mama yake mother-in-law wangu huko, mother-in-law niambia, kaa hapa kukule. Wewe mwanamke mjinga huyo. Kaa hapa kuku. Amemenieka loudspeaker nikisikia. Ati kaa hapa kukule wewe mjinga huyo. Anashinda kupesa sasa kuchunga chunga nini? Kwani alikuwa anataka aje? Mimi si mtu anachunga kitu yake.
Okay, kwa hivyo
Hadi Madela anaingilia. Mimi kitu imeniboni Madela kuingilia na watu wake wa kazi.
haya, ushaongea
Mimi hata kwa naiba najua mambo inaendelea huko. Kila chapigia kiba colleagues wake. Sikaongea na huyu mjinga.
Margaret.
Sikaongea na Big Kevin kinaongea. Sasa achague kati yangu na wafanyikazi wake hao au mazima wanaitwa aje hao. A decide.
Okay, kwa hivyo Nelson.
Yeye simu yangu anataka access simu yangu kila saa, lakini yake na password na ma fingerprint hatuwezi access simu yake.
Yes, Bwana Gidi.
Yangu mtu na babu mimi nipewe simu yako niongee, nione.
Sasa hata hutaacha niongee.
Okay, haya Nelson. Hebu ambia mke wako pole vile ulikuwa umepanga kumwambia tafadhali. Twende kazi.
Mimi tu hata mimi asema atanunulia shopping, sio ananunulia nini, ananipamba maisha mzuri. Bila trust mimi hata nibabaie ndege. Siwezi. Mbona shinda kiniatisha hapa? Kwani mimi sina mtu wa kunywa, hata mimi naweza muatisha. Mimi nampeange heshima zangu. Tumeweka naye miaka 5 hata kupata tu message. Kwa simu hajainishika. Na sasa hata njoro vyetu anakukatia mtu mkilema anajisaidia hapo. Mimi nitaenda kwa njoro kufanya nini?
Wachana na Njoro wa viatu tafadhali. Hayuko kwa hii kesi yenu. Njoro wa viatu hayuko kwa hii kesi yenu tafadhali.
Yeye anasabu njoro viatu, hata ni atazanilisha.
Zungumza hii kesi yenyu ni wewe na Nelson
Nelson.
Ndio namwambia mambo yetu wawili asika
tafadhali.
Ndio.
naambia watu. Mama yake ameingililia, kila mtu ameingilia. Sasa mimi nimebaki kuwa mbaya.
Bwana Gidi, Bwana Gidi, Bwana
Haya. Mimi nataka
Mama yake
Gidi.
kumaliza kesi yenu kwa sababu sioni kielekea mahali. Mnazungumza tu mambo ambayo imetendeka pale. Kwa hivyo bwana Nelson, hebu omba mke wako msamaha, tumalize hii kesi, tupatie wana jambo wazungumzie. Omba mke wako msamaha tafadhali, twende kazi.
Margaret, Mamisha,
Endelea kuongea ndugu yangu.
Tuongee. Kwani
Mi nakuomba msamaha.
msamaha imesameheka leo.
Hizo video
Ukirudia hata nipata kabisa eti wasema hai. Mimi na wewe imeisha. Hata mimi kuna wananiambianga hai na nisiweze kuosha madharau. Eh?
Sawa. Basi naomba msamaha kama nilikukosea.
Hata nibaie ndege bila kunilove hakuna. Acha kuniambia ati mimi ni wa jazi kwa nyumba. Eh? Kwa jazi kwani bado eh. Hata kina nani ni wazee wanakulanga bado tu hawa iwe ni mzee hivi ni mdem dem dem dem.
Okay. Sasa ni kama tunaelekea mahali na hiyo patanisho. Hii ndio ile tunasema I can't.
Eh?
I can't. I can't.
Eh?
Hii I can't hiyo bana. Acha ishe hivyo. Hata maneno ya mwisho huwezi peana.
Hawezi.
Hii hata tupeani maneno ya mwisho. Hii bakie hivyo.
Lakini Nelson amesamehewa. Ameambiwa the last time.
Oh, amemsamehe.
Yeah, amesema amemsamehe.
Amemsamehe. Okay.
Amemwambia it's the last time. Hata uninunulie ndege sitaki, lakini mapenzi. Yes.
Hey.
Hmm?
Wololo, wololo.